Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Muulize jirani yako, Mungu gani unayemwabudu? Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Biblia yako katika Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 16 mpaka 30. Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 16 mpaka 30. Biblia inasema, Paulo alipokuwa akingojea huko Athene au Athens, Ugiriki huko, andika hapa Athene, na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi, walikuwa wasomi, wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa tangaza habari za miungu mingine. Sema miungu mingine. Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene au Athens, mji wa Ugiriki, ni wa zamani sana, zamani sana. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Hawakuwa na chochote, walikuwa wanakaa Areopago wakitoa habari mpya na kusikiliza habari mpya. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athens, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Sema kwa Mungu asiyejulikana. Sema tena, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala Kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sema na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sema ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu. Sema uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwemo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wachache sana wanashikamana na kuiamini kweli. Very few. Mji ule ulikuwa ni mji mkubwa, mji wa Athens. Na Paulo alipoingia katika mji ule akawa anahubiri huku na kule, na maandiko yanasema alipokuwa akitembea katika ule mji aliona watu walikuwa wametengeneza madhabahu hapa na pale, na walikuwa wamefanya madhabahu nzuri sana, na zilikuwa zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Walimwabudu Mungu lakini hawakumjua. Can you imagine? To the unknown God. Kwa Mungu asiyejulikana. Waliamini yuko Mungu mkuu, yuko Mungu wa ajabu, lakini nani anamjua? Kwa Mungu asiyejulikana. Sema kwa Mungu asiyejulikana. Sema tena kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu asiyejulikana. Kabla sijaendelea sana, labda nisisitize Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. To the unknown God. Kwa Mungu asiyejulikana. Wanaamini kuna Mungu lakini mbona hatumjui vizuri? Kwa Mungu asiyejulikana. Kwa sababu basi sisi tunaabudu tu. Kwa hiyo wanaabudu, lakini kuabudu kwao ilikuwa ni kama kwa kufanya nini? Kwa kupapasa. Sema kupapasa. Maana yake mtu ambaye anapapasa maana yake haoni. Ukienda ndani giza kabisa, totoro, si wakati wa mwezi wa balamwezi, na hakuna taa ndani, huwezi kuwa unatembea kama anavyotembea hapo.
Si kwamba wewe ni kipofu, lakini unakuwa kipofu kwa muda kwa sababu huoni mle ndani. Na ukijitahidi kutembea ovyo ovyo unashangaa ushajipiga ngumi kwenye mlango au kwenye mwiko wa kitanda, alafu unasikia maumivu makali. Kwa hiyo ni lazima uende kwa kufanya nini? Kwa kupapasa. Kiko hapa, kiti kiko hapa, hii meza hii hiyo hapa, ngoja nipite hapa. Anasema nyakati hizo za zamani, nyakati za ujinga, aliwaacha wamtafute Mungu japo kwa kufanya nini? Kwa kupapasa. Papasa. Si nimesoma hapa? Nimesoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Enzi hizo aliwaacha watu wamtafute Mungu japo kwa kupapasa, na akajifanya kuwa hafanyi nini? Haoni. Wakafanya vituko vya kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaandika mambo kama haya kwa Mungu asiyejulikana. Wanafanya ibada lakini kwa Mungu asiyefanya nini? Kwa Mungu asiyefanya nini? Tumesoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26, anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka rika moja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu. Sema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kufanya nini? Ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Yeremia 23. Yeremia 23, Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno na lifanye nini? Neno na lithibitishwe. Yeremia anasema, Yeremia 23:23 anasemaje hapa? Yeremia sura ile ya 23 mstari wa 23. Yeremia 23:23, maandiko anasema mimi ni Mungu aliye karibu. Sema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhani ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazohadithiana kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, asema Bwana wa majeshi. Na tumeona hapa Paulo anasema nyakati hizo za ujinga Mungu aliwaacha wanadamu wamtafute Mungu japo kwa kupapasa papasa, wakamwone, japo hawi mbali sana na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachosema Yeremia na anachosema Paulo the same thing, kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu sana. Sasa nyakati hizo za zamani, za kale, za ujinga, aliwaacha wanadamu wamtafute Mungu japo kwa kupapasa papasa, wakamwone, japo yeye Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza na underline sasa hapa jambo moja moja. Anasema Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ile ya 17, labda tuanzie mstari ule wa wakampeleka Areopago wakisema, je, twaweza kusikia maana ya elimu hii mpya unainena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katika Areopago akisema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wenye kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu alipokuwa akipita huko na huko na kuyaona maneno na kuyaona mambo ya ibada zenu, ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Sema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Rudia tena, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, katika hekalu hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kama kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sema ndiye anayetupa uzima na pumzi na vitu vyote. Anatupa uzima, anatupa pumzi, anatupa vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kila mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka kwa makazi yao, ili wamtafute, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye, sema kwa maana ndani yake yeye, sema tena, kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Sema tunaishi. Anajaribu Paulo kumweleza Mungu ambaye wanamwabudu wao bila kumjua. Anajaribu kumweleza Mungu aliye hai. Anasema yeye ndiye aliyefanya mbingu na nchi, ndiye anayetupa afya na uzima na vitu vyote, ambaye yeye ndani yake sisi tunafanya nini? Tunaishi. Huyu Mungu kila mahali amefurika dunia nzima, na ndani yake sisi wanadamu ndio tunaishi, tunakwenda au tunatembea na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Mstari wa 29 sasa. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wake, sema kwa kuwa sisi tu wazao Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anasema hivi, basi kwa sababu hiyo kwamba sisi tunatembea ndani yake, tunaishi ndani yake, tunapata uzima na uhai ndani yake. Sasa sisi haitupasi kudhani ya kuwa uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walivyokuwa na madhabahu hizo zilizoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, walikuwa pia na vitu mbalimbali vya ibada walivyokuwa navyo, na miongoni mwa vitu walivyokuwa navyo zilikuwa ni sanamu zilizochongwa kwa mawe, zilizochongwa kwa miti, zilizochongwa kwa vitu mbalimbali. Walikuwa na vitendea kazi vya imani kama tunavyojaribu kuletewa leo. Basi kwa kuwa sasa tumejua hilo, hatupaswi kudhani ya kuwa uungu ni kitu kilicho ni mfano wa dhahabu au ni mfano wa kitu chochote, mfano wa sanamu au jiwe au miti au kitu chochote kilichotengenezwa kwa ustadi wa nani? Wa nani? Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, sema basi kwa kuwa mimi ni mzao wa Mungu, hainipasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma maneno, sema kwa kuwa mimi ni mzao wa Mungu. Sema kwa maana mimi ni mzao wa Mungu. Rudia tena, kwa maana mimi ni mzao wa Mungu. Hainipasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni wazao wa Mungu? Wangapi ni wazao wa Mungu? Nyosha mkono, punga namna hii. Punga namna hii. Sasa maandiko yanasema kwa kuwa wewe ni mzao wa Mungu, haupaswi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu, wa fedha, wa mawe, wa miti, wa udongo, wa maji, wa mafuta, wa chumvi, wa vitambaa. Vitu hivyo vinaandaliwa tu na nani? Na wanadamu kwa ustadi wao. Mtu anaenda tu kwenye kiwanda cha maji, alafu anaweka oda, alafu anaandika nembo ya huduma yake kwenye chupa ya maji, alafu anakuja anakudanganya, anasema ukichukua maji haya umechukua upako kupeleka nyumbani mwako. Ni Mungu asiyejulikana. Huyu ni Mungu asiyejulikana. Ni Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu asiyejulikana. Wewe ukubali au ukatae, lakini haya ndiyo maandiko yanayosema. Haitupasi kudhani hivyo kwamba uungu, sema uungu. Unaposema uungu, maana yake unaongea nguvu za Mungu, unaongea utukufu wa Mungu, unaongea uweza wa Mungu, unaongea mamlaka yote ya Mungu, unaongea chochote juu ya Mungu. Uungu ni kitu cha mfano labda wa dhahabu au mawe, au miti. Walieleza vitu ambavyo sasa wanaleta siku hizi eti vitendea kazi mbalimbali. Na mtu amefungua duka halafu anasema mimi ni Pentekoste, halafu amefungua duka wanaviita vitendea kazi vya nini? Vinaitwaje? Vifaa vya kiroho. Wewe ulishawahi kuona duka la vifaa vya kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Vifaa vya hivyo ni vifaa vya kimwili. Vifaa vya kiroho huwezi ukavinunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifaa vya kiroho gharama yake ni nini? Wanajaribu kumfanya Mungu kuwa ni kitu kidogo sana, kwamba mimi nikiwa na shida Hesabu kwa sababu uko gizani, unamtafuta Mungu kwa kupapasa, unamwabudu Mungu asiyejulikana.
Mimi ninamwabudu Mungu ninayemjua, ninamwabudu Jehova, ninamwabudu Yesu aliyekufa msalabani, na alipokufa msalabani akatukutanisha na Mungu, akakivunja kiambaza cha kati kilichotutenga, na sasa tuko karibu na Mungu, kuliko wakati wowote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sisi hatuwezi kukufunga kamba, wewe nenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini obvious, katika nguvu ya namna hii lazima kuna roho hizi tu zinazofanya kazi duniani. Kuna roho wa Mungu na roho wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ukienda kuokota, utakayookota na tukagundua una uganga nyumbani kwako, hakuna atakayekemea pepo juu yako, tutaachana na wewe. Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sasa tukawa tunahangaika, unaenda kukokota mapepo hapo tena unatuletea, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, sema mimi ni uzao wa Mungu, sema mimi ni uzao wa Mungu. Kwa kuwa wewe ni uzao wa Mungu, usidhani ya kuwa uungu
Ni kitu cha mfano labda wa dhahabu,
au wa maji, wa mafuta. Mafuta tu ya nyonyo yametengenezwa pale Kisarawe, wanatumia uganga wa kienyeji, halafu unaletewa unaambiwa hayo mafuta yametoka Israeli. No way. Hata kama angetoka kwenye mwezi, hatuwezi kununua nguvu za Mungu. Haleluya.
Wewe nenda, hakuna mtu atakaye kuzuia. Na sisi mlango hapa hauna masharti, nenda huko urudi. Lakini tukigundua ulienda kuchukua majitu huko halafu unakuja hapo unatusumbua, tutakutegea viboko. I'm not joking, naongea ukweli.
Wana wa Israeli walikuwa wanafanya vituko hivi hivi, wanaenda kuabudu miungu mingine, halafu wanarudi kwa Mungu wa Israeli. Mungu akamwambia Yeremia wakati huu mmoja, akaambiwa usiwaondoe watu hawa, achana nao, wewe acha wafanye wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Nyakati hizi ni nyakati za hatari.
Kuna watu wanaojipenda wenyewe, they don't care.
Kwamba ukasimama unaanza kumuuza Mungu, wewe si umechanganyikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 5 hadi wa 8. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 8. Hawa thenashara, angalia thenashara au wa mitume wa kweli wa neno la Mungu. Hawa thenashara Yesu aliwatuma. Aliwatuma nani?
Fufueni wafu, pozeni wagonjwa, ponyeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Mmepewa bure, toeni, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninyi hamna cha kuuza. Ukiuza upako unauza nguvu za Mungu. Mungu unaweza ukamnunua kwa shilingi ngapi? Petro alimkemea yule Simoni mchawi. Simoni mchawi akaanza kuona Petro na mitume wameweka mikono juu ya wagonjwa, watu wakaanza kunena kwa lugha, watu wakapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyopokea vipawa vya Roho Mtakatifu, Simoni naye akasema, akawaendea mitume akawaambia, akawa na fedha, akawaambia, Bwana, nina milioni 1 hapa, na mimi naomba mnipe hiyo huduma, na mimi nikiwekea mikono watu nao wanapokea nini? Nikiwekea mikono watu wanapona, nikiwekea mikono watu wanapokea upako. Tulichokuwa tunakifanya kwa wachungaji hawa hakipaswi kuuzwa, kwa sababu thamani yake ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya watu wa kuwekewa mikono, wanaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyawaza ama tunayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinyume chake, sisi ndio tumetoa sadaka tena kuwapa wao, si ndio? Hatuhitaji chochote sisi, lakini tulichokifanya kwao, Paulo mtume anasema tunawatajirisha watu kila siku, japo sisi tunaonekana kuwa maskini siku kwa siku, lakini tunawatajirisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatajirisha watu namna gani? Neema unayoiachilia juu ya watu inakuwa na nguvu, inakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 25. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 25. Labda tuanzie juu kidogo. Tuanzie juu kidogo. Lakini tuanzie mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakisikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, wakilia kwa sauti kuu. Na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, na mji ule katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa. Sema wote wakamsikiliza. Maana watu wengine wanaanza, kama kweli huyu anaongea uongo, mbona watu wanajaa namna hii? Sasa wanao swali Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwapo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao. Sema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume. Simoni alikuwa nani? Alikuwa mchawi ila ameokoka, ila bado hakupata mafundisho vizuri, bado ile roho ya uchawi inamvutavuta, roho ya tamaa ya umaarufu, tamaa ya kupata fedha. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Akishapokea
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.